Yes, kama jinsi ambavyo tulivyokuambia timu nzima Selfie tutakuwepo hapa Mlimani City katika yale maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava. And time hii design kama tumeshaingia ndani ya mjengo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha everything ambacho kina happen kwa kitaa hiki hapa moja kwa moja kutokea Mlimani City, Dar es Salaam. Tunafanya kama kuweza kukupenyezea right now kupitia YouTube channel yako. Massive shout out mingi sana kwako mshikaji ambaye umejibanza kutokea kitaa chochote ambacho ulipo all over the world kuweza kutufuatilia timu nzima Selfie ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava. Umetisha ile kinoma noma. Ai, sasa naomba tu nikwambie kama jinsi ambavyo unaona right here, maandalizi ndivyo jinsi yameshakamilika na siku yenyewe ya kuweza kufanya tukio lenyewe ndio time hii hapa na tupo ready. Timu nzima Selfie, Kelvin Keo right here, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, lakini bila kusahau Sharks 24/7 yupo kwa kitaa cha ndani. Yeah man, ile tu mbea mbea tu buyu buyu wote utavipata kwa sababu ameshaingia ndani and everything kinakwenda vizuri. Da Bonge pia ni moja kati ya mshikaji ambaye kwa siku ya leo tupo naye kwa kitaa hiki hapa and kila kitu kitakuwa kipo fresh ile kinoma noma. So fanya kama una subscribe kwa ajili ya kuweza kuwa ni moja kati ya mshikaji ambaye unajiacha na kila info ambayo sisi tunaiacha pale mjini YouTube, YouTube Benga. Kelvin Keo right here kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata kila step ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava. Oh, ungana na sisi, massive shout out mingi sana kwa camera woman wangu anaitwa Saum. Salute mingi sana. I fine. Sasa hii ni miaka 30 ya Bongo Flava na nimekuambia it's all about kuweza kukupa kila update ambayo inasogea kutokea kitaa hiki hapa cha Mlimani City, Dar es Salaam, Dar City. Kwenye red carpet kama jinsi ambavyo unaona, naomba tu nikutembeze tembeze kuhusiana na issue nzima ya kuona mazingira venye ambavyo yalivyo, na nikikutana na mshikaji yoyote naweza nikapiga naye story kuhusiana venye ambavyo ilivyo. Mzwangu, tuanze tu hivi kwa kitaa hiki hapa kwa ajili ya kuweza kubonga na baadhi ya watu ambao wameweza kufika leo hii kwenye issue nzima ya kuweza kuadhimisha ile miaka 30 ya Bongo Flava. Ai, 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 hii ni miaka 30 ya Bongo Flava, watu wameweza kupendeza ile kinoma noma na kila mmoja ameweza kujiacha. Mimi nataka kuweza kuona mtu yote ambaye yupo ndani ya yes. Namwona Monalisa yuko hapa, ngoja kwanza niweze nikazungumza naye, tuweze tukazungumza naye. Yes, jamani, sorry kwa kuweza kuharibia picha. Habari za saizi?
Salama za wewe?
Mambo vipi?
Poa.
Za siku nyingi?
Nzuri.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Mimi nahitaji kuweza kujua wewe ni moja kati ya mtu mkubwa katika ishu nzima ya tasnia ya burudani. Kitu gani ambacho siku ya leo kimeweza kukupush kutoka nyumbani na kusema kwanza, hebu ngoja kwanza niende kwa wachonga, kwa kuwa wachonga walichonga, ngoja na mimi niweze nikachonga?
Kwa sababu nimekuwa nikisikiliza Bongo Flava, wamenikuza, wamenipa burudani, wamenielimisha, nimepata raha. Yani leo hapa yani imenikumbusha kumbukumbu za nyuma yani nyingi sana. So unaona nime dance mpaka basi yani, afu ndo kwanza the night is still young. Kwa hiyo nimekuja kwa support kwa sababu ni watu wetu. Yes, and I'm so happy to witness siku hii ya leo, miaka 30 sio kitu kidogo. Yeah.
Moja kati ya wasanii wako ambao unasema kwamba leo bwana nitakuwa excited nikiwaona wakiwa na perform live kwa stage, niweze nikawaona long time ago, ni wapi ambao kwa kweli unasema kwamba hawa bwana, mimi kwa kweli moyo wangu unafurahi ile kinoma noma nikiwaona?
Kwambie mtu all of them, all of them. Yani so far hapo wamepanda wakina GWM, wakina Solid Ground Family, Chief Rumanyika, yani na bado the list yani inaendelea na kuendelea, yani wote, yani kila mtu akipiga kitu yani unasema yes, yani hiyo kweli ilikuwa Bongo Flava.
Moja kati ya kitu ambacho wameweza kuzungumza wachonga katika baadhi ya interviews na baadhi ya medias, wamezungumzia kuhusiana na nzima ya changamoto ambazo wameweza kuzipitia huko back in the days. Kwako wewe, moja kati ya ngoma ambayo unaikumbuka kwamba nilikuwa nipo katika kipindi cha machungu au kipindi fulani hivi ambacho kwa kweli nilikuwa nime give up, lakini hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inani support sana na kuweza kunipa moyo, ilikuwa ni ipi?
Mi sitakagi kuwa na siku mbaya au nini alafu nikaiwekea kumbukumbu. Sitaki. Yani ikitokea imetokea, unashukuru Mungu afu unajitahidi kuendelea mbele. Kwa hiyo yani sema kuna wimbo mmoja tu ambao hadi leo hii nikisikia huwa nalia, na nalia sio kwa sababu ni wimbo unaniliza, lakini nalia kwa sababu alikuwa mdogo wangu nampenda sana, Maunda Zorro. Kwa hiyo wimbo wote wa Mau ukipigwa, yani sitaki hata kusikiaga nyimbo zake, yani nasikia machozi tu, yani nashindwa kujizuia tu, yani huwa nalia. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Binti yetu ameingia kwenye mziki na hii ni miaka 30 ya Bongo Flava. Tunatarajia vipi kuhusiana na issue nzima ya yeye kwamba tampushi kabisa kuweza kuingia moja kwa moja kwenye Bongo Flava au michongo mingine?
No.
Kipindi alitoa remix, kuna kipindi akatoa ngoma baadhi baadhi.
Of course ana enjoy mziki kama talent yake, kama talanta, lakini bado kuichukulia serious kama career bado, yani bado acha aendelee na shule kwanza.
Kuna kambi mkubwa kwanza wanasema sasa hivi tulia kwanza ya shule kwanza endelee.
Eh, aendelee na shule.
Asante sana Monalisa kwa muda wako.
Shukran sana.
Ai bwana, ilikuwa ni bonge moja time tumeweza kuzungumza hapa kwa red carpet na Monalisa, moja kati ya bidada ambaye ameweza kufanya makubwa sana kwenye game la Bongo Flava na game in short la entertainment kwa ujumla hapa Bongo. Oh, bado tupo kwa red carpet, it's all about kuweza kupiga story na kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa kutokea kitaa hiki hapa cha Mlimani City, Dar City, Dar es Salaam, DSM, wherever ambavyo utaweza kuimention, it's all about DSM, Dar City. Oh.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.